Kwa nini Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu? Tunaweza kuelewa fumbo hili, lakini si kulifumbua. Hata hivyo, hatusemi kuwa Maria ni mama wa Mungu, bali ni binadamu aliyepewa neema ya pekee na Mungu. Rejea katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28. Yesu ingawa ni Mungu, lakini alizaliwa kwa kufuata utaratibu wa kibinadamu kama ilivyo kawaida, kwa kukaa tumboni kwa Maria kwa miezi 9 na baadaye kuzaliwa. Ingawa Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya vinginevyo, lakini hakutaka, kwa sababu alitaka atukomboe sisi tulio chini ya sheria kwa kutumia mwanaye ambaye yuko juu ya sheria. Bali alijishusha na kuwa chini ya sheria ili atukomboe sisi. Basi huu ndio ukweli wa Bikira Maria kuitwa mama wa Mungu. Sifa hii ambayo mama yetu mpendwa amepewa ni kubwa kabisa, wala hatutakiwi kuitilia mashaka. Na Mkristo yoyote ambaye anaamini na kusadiki kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu kweli, hana mashaka juu ya fumbo hili. Tumpende mama wa Mungu ili nasi tuliobatizwa kwa maji na tukashirikishwa kuwa wana wapenzi wa Mungu tuwe watoto wateule wa mama huyu ili tuweze kujipatia neema na baraka nyingi. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2025. Tutembee na mama ili tumalize na mama. Tumsifu Yesu Kristo.